Kama alivyosema yule mwimbaji, sisi Bukombe umetupendelea. Ninakushukuru sana. Nakushukuru kwa heshima kubwa ulionipa. Nakushukuru kwa kunifundisha kuwa utu ndio kitu pekee ambacho mtu atakumbukwa nacho. Taendelea kujifunza kwako mama yangu. Taendelea kuwa mnyenyekevu kwako, taendelea kuwa mtiifu kwako. Na kwa kweli baada ya kunipa kazi ya kukusaidia kuwa msaidizi wako wa karibu, nataka nirudie tena kukushukuru mbele ya wazazi wangu wana Bukombe. Mama, nakushukuru sana kwa heshima kubwa ulionipa, kwa heshima kubwa ambayo hata sisi wote hatukutarajia. Nataka nikuahidi mbele ya watu wa Bukombe, nitaendelea kuwa mwaminifu, mtiifu, mtu ninayekusikiliza sana wakati wote wa maisha yangu. Kwa sababu gani? Umeweka sahihi kubwa kwenye wilaya yetu kuibadilisha kwenye maendeleo, lakini zaidi sana kwa imani kubwa ulionipa. Mama, Mungu akubariki sana. Watu hawa walivyojua unakuja, huwa wanaona wilaya nyingine, wakija kwenye mikutano wanakwenda na vikapu, wanakwenda na ndoo, eti wameziandika kura. Nikawakuta kina mama fulani pale, eti wananiambia tununulie masimu tenki ili twende nayo. Nikawaambia mkipeleka masimu tenki itakuwa vurugu ya kuonyesha kwamba watakupa kura nyingi. Na sisi hapa hatuuchukulii uchaguzi huu poa, tunauchukulia uchaguzi huu kama uhusiano wa maisha yetu. Tutakuchagua kwa sababu moja, umetupenda na ukatupendelea. Sisi hatusikilizi maneno ya watu. Sisi tunajua jambo moja, umetupendelea. Sisi Bukombe, semeni mambo yote mnayoyajua kwa lugha zote, kwa Kiingereza na Kilatini. Tunajua neno moja tu, tulikuwa nyuma kimaendeleo, Mama Samia ametusogeza mbele sana. Tunajua neno moja tu, hatukuwa na soko la kisasa, Mama Samia ametuletea soko la kisasa. Tunajua neno moja, hatukuwa na barabara za mitaani, Mama ameleta barabara za mitaani. Tunajua neno moja, tulikuwa hatuna maji, Mama ameleta maji. Tunajua neno moja, hatukuwa na vyuo, Mama ametuletea vyuo viwili tena double double kwenye wilaya yetu. Tunajua neno moja, watoto wetu wakitaka kwenda high school lazima waende nje ya wilaya, Mama ametuletea high school. Tunajua neno moja kwamba Bukombe ilivyokuwa na Bukombe ilivyo leo ni tofauti, ni mbingu na ardhi. Mama, ukitembea mjini huoni mtu anatembea ameinama ili aokote hela, kwa sababu wao wanatafuta hela na maneno yamepungua. Ila tumekubaliana tarehe 29 shughuli zote tunaahirisha, tunakuja kukupigia kura nyingi ushinde, halafu tuendelee kufaidi upendo wako watu wa Bukombe. Ninyi mlioniambia kwamba kwa habari ya umeme sisi hatuna daima, mama ameshaelekeza. Sasa hivi wilaya hii ya Bukombe tutajenga miundombinu, na ameshawaelekeza wizara ambayo mimi nilikuwa naisimamia. Leo wilaya hii inapokea umeme kutoka kwenye saketi tatu. Saketi ya kwanza Bulyanhulu kuja Masumbwe kuja Bukombe. Saketi ya pili kutoka Buzwagi Kahama kuja Bukombe. Saketi ya tatu, na mama amefanya kazi kubwa kukamilisha mradi wa Rusumo ambao mimi nilianza kuusoma bado nasoma sekondari. Ameukamilisha juzi, unatoa umeme. Leo tunapata umeme kutoka Nyakanazi kuja Bukombe. Na ameelekeza tujenge kituo kikubwa cha kupoza umeme pale Mwalo ili wachimbaji wote tuwapelekee umeme, na tayari bilioni 11 amezitoa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wapelekee umeme kwenye migodi yao. Haya yote yasingetokea, hakuna mahali aliahidi wala hayako kwenye ilani, ni mapenzi yake kwetu kwa sababu sisi tumependelewa. Wewe kitendo tu cha kuruhusu watu hawa wakachimbe kule, tena kwa utaratibu na leseni wakapewa hawa mmoja mmoja, badala ya kuwapa wageni kutoka nje ya nchi, umewapa Watanzania hawa leseni zaidi ya 7,000 kwa ajili ya kuchimba. Leo mji wa Ushirombo hawa ni mashahidi. Mama, ukifika hapa mgeni yoyote hakuna pa kulala, wanaenda kulala pembeni. Kwa nini? Kwa sababu kote kumejaa watu wanashughulika na kufanya biashara ya kujiletea maendeleo. Hakuna kijiwe utakikuta watu wamekaa, kila mtu yuko bize. Ulijua watu wakiwa hawana hela mfukoni, kazi yao kubwa watatafuta cha kufanya, na chenyewe ni majungu. Umetuondolea majungu mji wetu wa Ushirombo. Leo watu wako bize. Toka Bukombe ulikopita, njoo mpaka na Mpalala, nenda kote mpaka Uyovu.
Barabarani kote utaona ni makarasha yanalia, yanalia si kwa sababu yoyote, ni dhahabu inatafutwa ili watu wabadilishe maisha. Mama, kwenye bomba la mafuta umetutendea mengi. Bomba la mafuta lote kutoka Uganda mpaka Tanga, katika kituo kikubwa cha kwanza hakiko kwetu, lakini kituo kikubwa cha pili cha kupampa mafuta umekiweka Bukombe, ambako ajira nyingi ziko hapa Bukombe. Leo mama, watu hapa wameongea Kiswahili wanachanganya na Kiingereza. Ukiwauliza unasemaje, utasikia wanakuambia anyway give me time. Kwa nini? Wana nafuu ya maisha.